Kwa jina analotumia katika mtandao wake wa TikTok anatumia kwa jina la Mifumo 0621. Hili ndo jina analotumia huko TikTok. Kama haujui basi huyu ndo yule kijana ambaye aliweza kumuumbua yule msanii Nandy kwamba hamhudumii vizuri mfanyakazi wake, na hiyo ikamkela Nandy mpaka akaamua kumbadilisha mfanyakazi wake muonekano, akawa anaonekana kabisa ni mtu smart. So huyu kijana amekuwa ni mtu ambaye anakosoa sana watu, lakini ni mtu ambaye amejizoelea umaarufu siku za hivi karibuni kutokana na klipu yake akisema ama akimsema Nandy kwa nini mfanyakazi wake anaonekana lafulafu tofauti na yeye. So bana hiyo clip ikawa imemfikia Nandy na kuweza kumjibu. Kwa hiyo bwana umaarufu wake ndo kaanzia hapo. So bana nikaona kama vile kichwa chake kimeanza kuota mapembe. Kwa hiyo round hii akaja na Mbarikiwa. So bana Mbarikiwa, kuna maswali ukaulizwa na nikatumaini kwamba Mbarikiwa ni mtu ambaye yupo karibu na sisi, ni mtu ambaye anaweza pia akaja ka comment ama akajibu kile ambacho huyu kijana ameuliza. So bana kuna maswali mawili matatu ambayo kamhoji Mbarikiwa, na hii ni kutokana na Mbarikiwa kuzungumzia swala la utajiri wa msanii Nasibu Abdul almaarufu kama Diamond. Kwa hiyo bwana huyu kijana ana maswali yake hapa. Kwa hiyo wana kikosi kazi, hebu njoeni mumjibu kwenye comment maswali ya huyu, mumsaidie Mbarikiwa. Lakini pia kama itampendeza Mbarikiwa basi ajibu swali la huyu, awa na ufahamu kidogo ama ufahamu wake haumtoshi juu yako wewe. Kwa hiyo bwana tunaomba Mbarikiwa Mwakipesile au wana kikosi kazi cha Injili basi mje mumjibu maswali yake haya ambayo hapa.
Mimi naomba ndugu yangu niongee na huyu mnayemwita Mbarikiwa. Subiri nikwambie kitu. Mimi kwanza huyu mzee mimi simuelewagi. Ni mhubiri au mdadavuaji au msemaji au muongeleaji au mwelimishaji au ni mchungaji? Kwa sababu tunaomba tuulize. Kuna mambo mengine yanatakiwa tumuulize mtu. Kwa sababu alichokitamka Diamond sijaona ubaya wake. Diamond ametamka kitu ambacho ni kizuri tu kwamba yeye ndoto yake kubwa ni kuwa na nini, mtu mwenye pesa namba moja duniani. Jamani, si kila mmoja ana ndoto yake. Mbona watu mnataka mkuze mambo? Diamond amesema hiyo ni ndoto yake. Lakini naona watu mnataka mlete mambo ambayo sio. Mara wachungaji mnaacha kuhubiri neno, mnaanza kumwongelea Diamond. We Mbarikiwa, hubiri neno bwana. Hubiri neno, achana na mambo ya ajabu ajabu unayoongea. Mbona sio hatukuelewa? Mimi naomba ndugu yangu niongee na huyu mnayemwita Mbarikiwa. Subiri nikwambie kitu. Mimi kwanza huyu mzee mimi simuelewagi. Ni mhubiri au mdadavuaji au msemaji au muongeleaji au mwelimishaji au ni mchungaji? Kwa sababu tunaomba tuulize. Kuna mambo mengine yanatakiwa tumuulize mtu. Kwa sababu alichokitamka Diamond sijaona ubaya wake. Diamond ametamka kitu ambacho ni kizuri tu kwamba yeye ndoto yake kubwa ni kuwa na nini, mtu mwenye pesa namba moja duniani. Jamani, si kila mmoja ana ndoto yake. Mbona watu mnataka mkuze mambo? Diamond amesema hiyo ni ndoto yake. Lakini naona watu mnataka mlete mambo ambayo sio. Mara wachungaji mnaacha kuhubiri neno, mnaanza kumwongelea Diamond. We Mbarikiwa, hubiri neno bwana. Hubiri neno, achana na mambo ya ajabu ajabu unayoongea. Mbona sio hatukuelewi?